Okay, zilizojiri mtandaoni ni mkanganyiko kati ya Baba Levo na Hbaba unaendelea kupamba moto, ambapo wasanii hao kila mmoja anamwongelea vibaya mwenzake. So hii kuongeleana vibaya mwenzake inatokana na ukaribu walionao kwa Diamond Platnumz. Huenda kila mmoja anamwonea wivu mwenzake kwa kutaka kuwa karibu zaidi na Diamond Platnumz. Leo kwenye kituo cha radio cha Wasafi FM amenukuliwa Hbaba akisema Baba Levo inabidi ajitathmini kwa sababu kati yangu mimi na yeye ambaye yupo karibu na Harmonize ni yeye, na tunajua kabisa kitendo cha Baba Levo kukutana mara kwa mara na Harmonize kinadhihirisha nani ni mnafiki. Hbaba amezidi kusema kitendo cha Baba Levo kukutana mara kwa mara na Harmonize wanakuwa wanamteta Diamond Platnumz kwa sababu hakuna maongezi zaidi ambayo yanaweza kuongelewa zaidi ya kumteta Diamond Platnumz. Hbaba alifika mbali zaidi kwa kusema bifu la Dully Sykes na Harmonize ni roho mbaya ya Harmonize kwa sababu Burna Boy alitaka kufanya korabo na Dully Sykes, lakini kwa bahati mbaya Harmonize alitumiwa beat ya ampatie Dully Sykes, lakini Harmonize hakufanya hivyo, badala yake yeye ndiye aliyomwomba Burna Boy wafanye korabo, ambapo Burna Boy mwanzo alikataa, lakini Harmonize alimuomba sana, mwishowe Burna Boy alikunjiwa na kufanya korabo bwana. Ehe. Hbaba alizidi kufunguka kwa kusema wasanii wa kongwe wamekuwa wakifanyiwa matendo mabaya na wasanii wa sasa kama Harmonize alivyomfanyia Dully Sykes. Okay, Hbaba kupitia kipindi hicho cha radio amefunguka kwamba pana zaidi kwa kusema yeye ndiye msanii pekee Tanzania mwenye wimbo ambao kamshirikisha Diamond na Alikiba baba. Diamond na Alikiba bwana. Kwa hiyo tutegemee kichupa bwana cha Hbaba akiwa amemshirikisha Diamond na Alikiba. Ya kwamba pia anazidi kusema ya kwamba wimbo huo upo, ipo siku atauachia kwa sababu wimbo utagusa sana mioyo ya watu na hisia za watu wengi bwana. Hayo ni maneno ya Hbaba. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Free Nature TV, nini maoni yako sasa wewe kuhusu wasanii hawa kati ya Hbaba na Baba Levo ambao wamekuwa gumzo kwenye mitandao kisa msanii mwenzao Diamond Platnumz? Wewe unazungumziaje hili swala bwana? Sasa mimi pia nakukumbusha ndugu yangu anasema shoboka na naye kushobokea. Okay, so tunashukuru sana kwa time yako. Tunakumbusha tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Shout out.